Fadlu alkalimati at-tayyiba, fadla ya kalima au maneno mazuri. Fahiya tutayibu qalba as-sa'ili 'inda 'adami wujudi al-mal. Ikiwa mtu hana mali, huenda yale maneno mazuri yakamliwaza yule anayehitaji msaada, akampa maneno mazuri, akamwombea dua, akampa maneno ya kusubiri, wa hakadha. Wataqi qailaha minan nar, na pia neno hili zuri ni lenye kumuhifadhi na kumzuia aliyelitamka kutokamana na moto wa Jahannam. Yule anayetamka hadha alqail, katamka lile neno zuri, huenda ikawa ni sababu ya yeye kuhifadhiwa kesho siku ya Kiyama kutokamana na moto wa Jahannam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza sehemu kubwa ya hii kalima, kuwa hii kalima yaweza kuwa ni sababu ya mtu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kalima moja ikawa ni sababu ya mtu kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usidharau kalima. Ikiwa ni kalima ya kheri izungumze, huenda ikawa ni sababu ya kukuzuia wewe kutokana na moto wa Jahannam. Kama vile watakikana ujiepushe na maneno mabaya, wahimizwa kisheria kuzungumza maneno mazuri.